FCC ni chombo cha usimamizi wa uchumi wa soko, kwa maana ya kwamba kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usimamizi wa soko vilivyopo sokoni kama wenzetu wa Shirika la Viwango Tanzania TBS, Wakala wa Vipimo, wenzetu wa BRELA, Wakala wa Usajili na Leseni, tunahakikisha kwamba mlaji anapata bidhaa, huduma ambazo ni salama, za uhakika, anaweza sasa kuziamini, na serikali inaweza kuwa na udhibiti na usimamizi wa kutosha katika bidhaa na huduma husika. Kwa kutumia sheria yetu sisi ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003 ambayo imerekebishwa hivi karibuni, tunasimamia masuala ya ushindani kwa maana ya kuzingatia ile misingi ya ushindani katika uchumi wa soko pamoja na kumlinda mlaji. Na kwa upande wa udhibiti wa bidhaa bandia tunatumia sheria ya alama za bidhaa iliyorekebishwa na kanuni zake pia, kwa nia ya kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinazouzwa sokoni zinakuwa ni halisi, salama na zisizoghushiwa. Na katika eneo hili ni kwamba tunaanza kwanza na elimu ya mlaji. Mlaji tunasema ni mtumiaji wa mwisho wa bidhaa ama huduma. Mimi, wewe na raia wote wa Tanzania ni walaji, na kwa mantiki hiyo sheria hizi tunazozisimamia zinatekelezwa ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo hizi sheria tunaisema ni territorial, yaani zinakwenda kieneo, na eneo letu la utekelezaji wa sheria ni Tanzania bara, soko la Tanzania bara. Wenzetu wa Zanzibar wana taasisi yao na sheria zao za kulinda walaji na kusimamia soko lao. Kule wana taasisi kama hii mfanano wa FCC inaitwa ZFCC, ambao wenyewe wanaita ni Tume ya Ushindani Halali wa Biashara. Sawa. Na katika kusimamia masuala haya
Penda hapo kwenye halali hapo.
katika kusimamia masuala haya ni kwamba unapozungumzia kumlinda mlaji ni nini hasa? Ni utaratibu ambao unatumia taratibu za kisheria kwa upande mmoja, na upande mwingine taratibu za uelimishi kwa upande mwingine. Unapozungumzia upande wa kisheria, mwongozo mkuu unakuwa ni kanuni za Umoja wa Mataifa za kumlinda mlaji toleo la mwaka 2015 ama UN Guidelines for Consumer Protection edition ya mwaka 2015.
Mkuu, tunashukuru sana kwa elimu, kwa elimu.
Yeah.
Kimsingi mimi nishai kupata hii elimu kwa kina sana. Mimi mdau wenu wa karibu sana.
Aha. Aha, sawa sawa.
Naamini kabisa kwamba kwa mtu anapata elimu hii anaweza akajua nafasi yake na kutoa ushirikiano kwenu nyinyi ili kuhakikisha ulaji wetu wa hizo huduma za mwisho ama bidhaa ikawa sawia.
Naam. Naam, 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 naam.
Sasa mtatuia radhi na sisi tuna jukumu jingine ili
Aha, sawa.
Na bro, mimi nakushukuru sana kwa upande wako.
tuendelee kwenda sehemu nyingine.
Haya.
Sawa sawa.
Nakushukuru sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo hilo sawa sawa.
Hawa watu rahimu sana, nimewatoa mbali sana. Nashukuru sana.
Naam, karibu sana. Lakini kwa naendelea tu kwa kifupi ni kwamba katika zile UN guidelines zinazungumzia zile haki za mlaji kwa mfano. Tunazungumzia haki za mlaji ziko kama 8. Kuna haki ya kwanza kabisa kuwa na kupata mahitaji muhimu, kuna haki ya kutatuliwa malalamiko, kuna haki ya kusikilizwa, kuna haki ya kuishi katika mazingira mazuri na endelevu, kuna haki ya kupatiwa elimu ya mlaji. Hizo zote ni haki ambazo zinaainishwa, mtachukua peperushi mtazisoma. Lakini vile vile katika zile kanuni kumeelezwa hitaji la kumlinda mlaji katika eneo la tunasema biashara mtandao ama e-commerce. Sasa hivi watu wengi mnanunua vitu kwenye mitandao huko kama Kikuu, sijui Amazon, eBay, kuna nyingine wanaita AliExpress, Alibaba, vitu kote huko. Hiyo ni mitandao ya kijamii. Kwa sasa mtu anapokuwa ananunua bidhaa katika masoko yale ni kwamba anatumia sheria za kumlinda mlaji za nchi ambako masoko yale yapo. Sijui unanielewa?
Asante.
Brother, nakushukuru.
Yaani unatumia masoko ambako masoko yale yapo.
Asante sana.
Lakini kwenye maadhimisho ya siku ya haki za mlaji mwaka 2022, nakumbuka Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo, na moja ya maelekezo aliyotoa kwanza ni kuhakikisha kwamba tuna localize biashara ya mtandao. Kwa hiyo masoko yote yale ambayo ni ya kimtandao ya kimataifa yanatakiwa kuwa localized. Una localize vipi? Kwanza unafuata mchakato ya kuyaleta kwenye vikoa vya ndani. Lakini pili, biashara zile ambazo zinafanyiwa Kazi katika masoko yale mtandao zinatakiwa zisajiliwe BRELA ili ziwe ni biashara ambazo zimesajiliwa Tanzania. Maana yake ni kwamba kwa kufanya hivyo sheria za Tanzania zinazohusiana na biashara na usajili wa biashara zita apply moja kwa moja kwa wale ambao wamesajiliwa katika soko, katika taasisi za ndani, na mambo ya kumlinda mlaji pia yatatumia sheria za Tanzania. Sasa hiyo ndio mantiki nzuri ya kuweka utaratibu. Kwa hiyo mchakato bado unaendelea, lakini utakapokamilika nafikiri wananchi watatangaziwa na mambo yatakwenda vizuri kabisa.
Asante. Asante sana, niko sijui elimu. Lakini nitaenda kuvisoma na hivi zaidi. Nikiwa na swali tutakupata.
Naam, nipo hapa.
Oh baba.
Niko na mwenzangu Nsajigo hapa, tutaendelea kuwapatia elimu.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Haya.
Thank you, bye.
Karibuni sana.